Assalamu alaikum, mambo vipi wapendwa watazamaji wa Rukias Kitchen? Leo tujifunze jinsi ya kupika katai, yani biskuti hizi kwa njia rahisi na tamu sana. Moja kwa moja katika bakuli lako utaanza kuweka unga vikombe 4, chumvi kidogo sana, iliki kijiko nusu kidogo, arki ya vanila kijiko kimoja kidogo, na utaweka na baking powder kijiko kimoja chakula. Alafu utaweka sukari ya kusaga, yani icing sugar vikombe 2. Unaweza kupunguza sukari ikiwa wewe si mpenzi wa sukari. Na mwisho kabisa utaweka mafuta ama samli iliyoyeyushwa, lakini asli ya katai upishi wenyewe ni lazima utumie samli, lakini mimi nimetumia mafuta kwa sababu ilikuwa sina samli. Utaweka mafuta kidogo kidogo mpaka utakapoona unga wako umeshikana. Unaweza pia kutumia kikombe kimoja na robo tatu, yani kikombe kisijae, itategemea mpaka utakapoona unga wako umeshikana kama hivi. Alafu utafanya shepu zako za katai kama unavyoona katika video. Ukishamaliza kushepu katai zako kama hivi, sasa ni wakati wa kuzipamba katai zetu kwa kutumia rangi ya chakula ukachanganya na maji kidogo. Mimi nimetumia rangi nyekundu pamoja na kijani. Unaweza kutumia rangi yoyote ambayo utakaopendelea, ama pia usiweke rangi yoyote, lakini asli venye tumekulia katai ni lazima uweke hichi kitone. Sijui ni nini kwa nini, lakini ni lazima tuweke hichi kitone. Ukishamaliza kama hivyo, alafu unaweza kuoka katika jiko la mkaa ikiwa hauna oven, ukaweka makaa juu na chini. Na kwa oven utatumia moto wa 170 kwa dakika 20 mpaka 25. Baada ya dakika 20 ama 25 katai zangu ziko tayari, nitaziwacha zipoe, alafu nitaandaa katika sahani. Jamanini, hizi katai zilikuwa tamu. Wacha nikate moja ili mpate kuona jinsi ilivyoiva ndani, yani ilikuwa crunchy. Jamani, ni lazima mujaribu hii recipe, na ikiwa mtajaribu hii recipe, please usisahau kuja katika comment section ili upate kunijulisha, na usisahau kulike video zangu. Ukilike video zangu inakuuza ukuaji wa channel yangu, na usisahau kusubscribe na pia kushare na wenzako. Na asanteni tena na kwaherini, bye bye.